Wanasita wasimfuate Yesu na wanapotea. Lakini sisi hatuko miongoni mwao wasitao na kupotea. Maandiko yanasema kupo kupotea. Maana yake haijalishi mtu yupo kwenye maisha ya aina gani, asipokuwa ndani ya Yesu amepotea. Na hata kama yupo kwenye dini inayomtaja Yesu lakini hajampokea Yesu, bado amepotea. Ndio maana ninataka niongee leo kuhusu imani inayokusaidia. Waibrania 10:39, lakini sisi hatupo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwao hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. So wakati wowote watu wanapotea kwa sababu ya makundi ambayo wamejiingiza. Paulo katika Waibrania anasemaje hapa? Anasema sisi tuko miongoni mwa hao walio na imani. Haleluya. Mwambie mwenzako, mimi nina imani inayonisaidia. Sema amen. Sema haleluya. Kama nina imani kwamba madini yako hapa ila siyachimbi, hiyo ni imani isiyonisaidia. Kama nina imani ya kwamba shule iko pale ila siendi kusoma, hiyo ni imani isiyonisaidia. Watu hata wanaopita wanaamini Mungu yuko hapa, ila wasipokuja hapa, hiyo sio imani inayowasaidia. Imani inayokusaidia inaanza na matendo yaliyo hai. Imani inayokusaidia ni ile inayoitikia alichokisema Mungu. Mungu akisema njoo mwanangu, acha uovu, una imani ya kwamba atakufanya mtakatifu, unakwenda unasema niko hapa, nisamehe dhambi zangu. Hiyo ni imani itakayokufanya ufike mbinguni, usiende jehanamu, maana Mungu hakika atakusamehe na hautakuwa na dhambi. Hii watu wakisema Mungu ni mwema anasamehe dhambi, hawataki kwenda wakatubu wakaitika wito wake mtakatifu. Hiyo ni imani isiyowasaidia. Mungu anaposema anaponya magonjwa yote na ana uwezo wa kubeba mizigo ulio nayo, ukaenda wakati kama huu ambao tunasema Yesu anaponya, ukaja, hiyo ni imani itakayokusaidia. Hauwezi kuwa mgonjwa tena. Labda tu watumishi wa uongo utabaki na ugonjwa wako, lakini kama sisi ni watumishi wa kweli na tunamtumikia Yesu wa kweli, lazima uponywe ukiwa na imani ya kwamba umekuja Yesu akuondolee magonjwa. Hebu sema amen. Sema haleluya. So imani inayokusaidia, nifundishe kidogo, ni imani yenye mwitikio wa tendo. Ndio maana imani pasipo matendo imekufa. Wakati wowote Mungu alipotaka afanye kitu, hakuanza kufanya yeye. Narudia tena. Wakati Mungu anataka kugawa bahari, hakutaka aigawe yeye mpaka Musa amefanya tendo la imani. Akamwambia, nyosha fimbo yako yapiga haya maji. Alipopiga maji, imagine maji kama pale feri, upige maji uone yanagawanyika mpaka njia, maji yanasimama kama ukuta wa orofa. Ndivyo ilivyokuwa kwa Musa. Na ilibidi Musa atii, asikie neno la Mungu linamwambia hiyo fimbo chukua, piga maji. Alipoyapiga maji, ndio Mungu naye akaingia kutenda, akaleta upepo, akagawa yale maji. Sema amina. Wanaisraeli wakapita bahari ya Shamu. Sema imani inayonisaidia. Hiyo ni imani ambayo inataka kuitikia alichokisema Mungu. Ni imani ambayo inaitikia upako, ina respond to the anointing. Ni imani ambayo haina aibu. Unaona, wakati ule Petro alimwona Yesu anatembea juu ya maji, akasema, Yesu, kama ni wewe niruhusu niingie kwenye maji. Wangapi leo wanaweza wakaitikia wakiniona natembea kwenye maji? Petro alikuwa na imani ya ajabu sana. Unaona maji yanavyotisha, wapo kwenye boti.
Ili Mungu amtembeze kwenye maji, ilibidi Petro apige hatua ya kutoka yeye kwenye chombo na kuingia kwenye maji. Alipoanza kukanyaga maji, akashangaa kuna neema inampa kutembea kama anavyomwona Yesu anatembea. Imani inayomsaidia mtu Mungu atende ni imani inayoitikia. Hebu sema amen. Wazungu wanasema how you respond. Response yako ina matter. Hata kama umekuja leo na tatizo, nikisema nyosha mkono, kama Roho wa Mungu ananiambia nyosha, usiponyosha hauwezi kuponywa. Ndio maana Yesu alipewa watu wamewekwa, wengine walikuwa hawawezi kutembea, yupo amebebwa kwenye kitanda. Yesu anamwambia, nakwambia jitwike godoro lako. Aliyelala kwenye kitanda anaambiwa ajitwike godoro aende nyumbani. Alipoitikia, unaona kabisa akanyanyuka. Mtu ambaye alikuwa hawezi kunyanyuka akachukua godoro akajiwekea. Hebu sema amina, sema haleluya. Imani yake kuitikia neno la Yesu ilimsaidia kutoka kwenye kupoza kwa jina la Yesu. Sema imani yenye kunisaidia. Watu wengi wanangojea Yesu awaponye. Wengine wanasema oh, kama wanaponya wagonjwa waende hospitali. Nisikilize, hatuwezi kwenda hospitali mpaka mgonjwa ameniita. Akiitikia kwamba anahitaji maombi, Biblia inasema yeyote mniombayo mnayapokea naye yatakuwa yenu. Kama ameamini hilo, basi tutaenda. Hatuwezi chukua kama mazombi unaingia kila hospitali kwa sababu huyu ni mgonjwa. Wengine hawamtaki Mungu wetu, wengine hawajajua gharama Yesu aliyoifia, wengine hawajajua Yesu kwa kupigwa kwake wao wanapona. Wengine tumeijua siri ya ufalme kwamba Yesu alifanya kitu msalabani, Yesu alifanya kitu ambacho kitatutoa kwenye magonjwa. Pokea neema jioni leo, macho yako yafunguke, uwe na imani itakayokuponya kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Sema imani. Hiki ndicho Roho Mungu alichokuwa ananifundisha wakati nilikuwa namwambia nifundishe kufanya miujiza, kwa sababu aliponiita aliniambia nimekwisha kwenye eneo la nguvu zangu. Sasa nguvu za Mungu ukisoma Luka 1:49, nguvu za Mungu ni kwa ajili ya matendo makuu ambayo huku tunasema miujiza. Sema amen. Sema haleluya. Sasa alipokuwa ananifundisha akaniambia nenda kawaendee watu, lakini usifikiri ukimwendea mtu atapokea msaada mpaka aitikie. Kumbe Mungu haanzi kutenda mpaka umeitikia. Mama mwenye utoka damu aliitikia akasema nikigusa pindo lake nitapona. Alipogusa lile tendo la kugusa ni tendo la imani, ndio likaondoa ugonjwa wake uliokaa miaka 12. Asingemgusa angeendelea kama wengine. Ukitaka hali yako ibadilike, hebu chukua tendo la imani. Yesu yuko vile vile, ila ukitaka wewe hali ibadilike, chukua tendo la imani. Uwe na imani korofi, uwe na imani yenye fujo, ujue Yesu amefanya kitu kwa ajili yako. Pokea neema ya kuitikia Yesu anapokuita kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema amina, sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So anasema hivi, sisi hatumo miongoni mwa wasitao. Maana kuna watu wanaamini ila wanasita. Kwa nini wanasita? Shida yetu wanadamu, tunajua Mungu ana uwezo kama sisi. Kuna siku nilikuwa na 300,000 tu, nakumbuka ilikuwa 2014, 300,000. Akaniambia hii 300,000 mpe mtu. Nikawa nafikiria nikimpa mtu sina hela ya kodi, sina hela ya chakula, sina. Akaniambia mimi ni Mungu, mpe. Nikairusha kama kichache, nikampa mtu yote kupunguza. Niliposema dakika chache, sema amen, mtu ananiambia nabii, ulinigusa sana. Oh, unajua wakati huo sina huduma mimi 2014 sikuwa na huduma, nilikuwa nazunguka tu huko na huko. Bwana Yesu asifiwe. Ananiambia ulipopita ulinigusa, naomba nitume sadaka yako. Sadaka aliyotuma ni zaidi ya milioni 3. Yaani huo huo usiku ambao nimemtumia mwingine 300,000, mimi napokea zaidi ya milioni 3. Maana Mungu sio mtu. Nasema Mungu sio mtu kwa jina la Yesu Kristo.
Acha wengine wasite, lakini sisi tunajua Mungu anachofanya kwa jina la Yesu. Nasema hivi, jioni leo Mungu atafanya kitu ambacho hata kama wanafumba macho, wakifumba macho bado watakiona kwa jina la Yesu. Nasema bado watakiona kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina, sema haleluya. Sema ninayo imani ya kunisaidia. Ulimwengu unapotea, watu wanakufa. Hata hivi nimesikia Dodoma wabunge wamejeruhiwa, wengine sijui watakuwa wamefariki. Kila siku kuna majanga. Unafikiri nani atauponya? Kama waheshimiwa wanapata hivyo vitu, wewe ni nani? Tunamhitaji Yesu ambaye anasema njia za kutoka mautini zina Mungu. Tunamhitaji Yesu hata kama uelewi, yani nisikiliza, kama uelewi, amini tu. Wakati mwingine uwezo kaelewa mtoto anakuweje ndani ya tumbo. Ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Eti mama anajueje mtoto anakuweje? Anakuweje ndani ya tumbo? Anaongezekaje mifupa? Ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Waswahili wanataka natural reasoning. Wanataka waambiwe Mungu anavyoongeza, anavyoondoa kansa, anavyoondoa HIV, anavyoponya kichaa. No, huhitaji kuambiwa, unahitaji kuamini kazi ya Yesu imekamilika. Oh, inaweza ikakamilisha muujiza kwako kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema amina, sema haleluya. Sema ninayo imani ya kuniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. So kwenye Biblia sijawahi ona Mungu anaanza kufanya kabla mtu hajafanya. Hata Daudi ilibidi arushe jiwe limpige Goliath. Jiwe. Goliath alikuwa mrefu, au siku hizi hakuna warefu. Alikuwa mrefu. Ni kama mti. Alafu namrushia jiwe mtu ambaye taifa lako lote limeogopa siku 40. Usiku na mchana walali wanamwogopa mtu mmoja. Wewe unachunga mbuzi na kondoo, umechoka huko, unakuja unasema nitamwangusha mtu huyu. How? Nitamwangusha kwa sababu ninaitikia upako. Sema amen. Yaani ukiona nguvu za Mungu itikia hata kama unaona kitu hakiwezekani. Yupo anayefanya yasiwezekane kwa jina la Yesu Kristo. Ili mwanadamu abaki kuwa mwanadamu na Mungu abaki kuwa Mungu. Hebu acha Mungu atukuzwe kupitia wewe. Jamani, tuache dini. Hata dini zetu zinasema Baba yetu wa mbinguni, jina lako lifanyeje? Litukuzwe. Anatukuzeje? Lazima afanye tendo ambalo mwanadamu hajafanyia. Ndivyo Mungu anavyotukuzwa. Pokea neema, Mungu akagusa kitu ambacho hata mzazi Mose hajakigusa kwa jina lipitalo majina yote. Sema napokea. Sema haleluya. Sema haleluya. Kwa ilibidi Daudi achukue jiwe kwa imani, akalirusha. Mungu ndio akaanza kulisaidia lile jiwe hata lisikosee, likaenda pa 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 kama risasi. Jitu giant Goliath alianguka. Na unajua nini? Kuna tendo la muujiza litakuingiza kwenye ufalme. Kama Daudi alivyofanya tendo la imani likamuingiza kwenye ufalme, nasema na wewe kuna heshima inasubiria tendo la imani. Kuna heshima unaitafuta kwenye maisha yako inasubiria tendo la imani. Kuna utukufu unausubiria wewe, utukufu unasubiria utende kitu wewe. Pokea neema ya matendo ya imani kwa jina la Yesu. Pokea neema ukamwitikia Yesu anapokuita kwenye baraka zako, kwenye uponyaji wako, kwenye kila eneo ambalo linakuwa kwa baraka, in the mighty name of Jesus. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema amen. Sema sisi tuna imani ya kutusaidia. Hallelujah. Hallelujah. Oh Jesus. Nimalize kwa kusema hivi. Angalia Matendo. Matendo 14. Ninapenda watu kuponywa sana. Na sidhani kama kuna mgonjwa atakuja leo akarudi na ugonjwa kama utasikia hivi. Ninapenda watu kuponywa sana sana. Ninataka tuombe kicha pekee hapa. Matendo 14. Matendo 14 mstari wa 8. Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyo alimsikia Paulo, sema alimsikia nje alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kupona. Sema Yesu nisaidie.
Wewe una imani ipi? So hiyo ni muhimu sana kujua nina imani ya aina gani. So alipokuwa anaonekana na imani ya uponyaji, what happened? Nini kilitokea? Nisikilize hapa kabla sijakuombea jioni leo. Nataka imani yako ijengeke hapa. Alikutwa huyu mtu ana imani ya kupona. Mstari wa 10 anasema, akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sasa. Akasimama upesi akaenda. So unaona huyu mtu alikuwa kiwete, hawezi kutembea. Mtumishi wa Mungu akaona ana imani ya nini? Ya kupona. Akamwambia simama. Akachukua tendo la imani. Wakati hawezi kusimama siku zote, siku hiyo alichukua tendo, alifanya ambacho hajawahi kufanya. Alifanya ambacho hajawahi kufanya. Sema amen. Alifanya ambacho hajawahi kufanya. Sema amina tena. Alikuwa na imani. So utasemaje na imani? Hebu mgeukie yako, mwambie unajuaje na imani? Mwambie tendo lako, unafanya nini Mungu akisema. Hiyo ndio imani. Unafanya nini Mungu akisema? Sema amen. Unafanya nini Mungu akisema? Hiyo ndio imani. Unafanya nini Mungu akisema? Au unafanya nini mtumishi wa Mungu akisema? Sema amen. Kwa kama mtumishi wa Mungu anakuambia kitu ambacho ni kigumu, ila Mungu amesema wewe chukua tendo la imani kakifanya. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Kuna watu wengi nimewaambia, anasema ninahitaji uwanja, nawaambia sehemu gani? Kisesa. Ambia chukua udongo kaumwage Kisesa. Tamka kwamba nitakuwa na uwanja eneo hili. Mmoja anasema nimeshanunua, mtumishi wa Mungu, nimenunua. Kwa nini? Alichukua tendo, anafika Mando anasema hapa nitakuwa na uwanja. Na unashangaa connection zinaanza kumtafuta. Maana Kumbukumbu la Torati 28 watu wa matendo ya imani anasema baraka hizi zitakufuata. Sema amen. Pokea neema. Baada ya kutenda tendo la imani, nguvu za baraka zitakufuata mahali popote. Sema haleluya. Uko tayari sasa? Sema amen. Sema amen. Ninaomba uiname chini umwambie Mungu, nisamehe kwa matendo ya kusita, nisamehe nilipokuwa na mashaka na wewe. Na mimi nataka umemtuma mtumishi wako niwe kati ya miongoni mwa wanaookolewa, wanaochelewa, ambao unawainua in the mighty name of Jesus. Sema na Mungu, alafu atakufungulia mlango wa kufanya kitu ambacho kitazaa muujiza, kitazaa baraka fulani. Yes. Omba mpaka usikie nguvu za Mungu tena. Kila mtu anamhitaji Mungu, usimwachie hata wewe mtendakazi. Omba na wewe. Oh, nguvu zinarudi zinakuja. Asante Roho Mungu. Roho Mungu amekuwa mwaminifu sana. Unaona ametuheshimu. Hii ni siku ya pili, hakujawa na mvua jioni, kwa ajili tu wewe muombe ili akujibu. Mungu ni mwema sana. He's so good. Ni mwema, ni mwema. Amen. Wenye imani ya kuinuliwa uchumi, wanaoamini wao ni matajiri wa baadaye na wa sasa. Chukua tendo la imani, utoe sadaka nzuri. Roho Mungu ananigusa tuanze kugusa uchumi wa watu. Unatamani uchangie Injili, Una 10,000, una 5,000, kiasi chochote ambacho unagusa. Ukiwa na imani usisite, ukisita usije. Kama una imani ya kubarikiwa, chukua hiyo sadaka uje iweke hapo madhabahu, alafu nitakutamkia neno alilonipa Bwana ili uzidishwe sawa sawa na imani yako. Wale wanaotaka Mungu awape neema, una neema hauna kabisa, lakini unaamini ndani mimi ni mbarikiwa. Unaamini ndani kuna maisha mazuri yanakuja. Unaamini ndani kuna mpenyo unakuja juu ya maisha. Asante hapo. Unaamini ndani kwamba mimi ni mtu ambaye itafika hatua watu wataniletea utajiri usiku na mchana. Usione aibu, njoo. Mungu hatakuonea aibu kubariki na wewe. Asante kiongozi wangu. Mungu hatakuonea aibu. Ukishatoa nyanyua mikono yako tu. Come here and give. Usiwe kwenye wimbi la watu wanaosita. Sisi hatumo miongoni mwao sitao na kupotea. Wengine wanapoteza fursa za baraka, wanafikiri wanabarikiwa sababu wanaamka asubuhi sana. No. Utamkumbuka Bwana Mungu wako, yeye akupaye nguvu ya kupata utajiri. Wanaoamini jioni leo ni Mungu anabariki, njoo mtolee Mungu, alafu nikutamkie neno very short, but hilo neno halitakuacha kama Mungu aishi. Asante. Kumbe kuna wengi wanaamini. Nijua kumbe tuna kundi kubwa lisiloamini, kumbe wengi tunaamini. Umebarikiwa. Yes. Uchumi ni sehemu ambayo wachawi wanashindia. Hata wakikufanya moyo mgumu ujue umefungwa, wamechukua nyota yako, wamechukua wameuzika. Lakini ukiwa una mkono wa kumtolea Mungu, na Mungu atanyosha mkono hivyo hivyo kama wewe ulivyonyosha. Mkono kwenye deni, atanyosha mkono kwa watu watakaokumbuka, atanyosha mkono kwa wafadhili, atanyosha mkono kwenye project, atanyosha mkono kwenye huduma yako, atanyosha mkono kwenye kipawa chako. Mungu ndiye anayewainua, huwainua wanyonge na kuwaketisha na wakuu. Kama unaamini Mungu anainua, kabla sijafunga hili zoezi, njoo mahali ulipo. Karamasata. Upako wa ajabu na uo ni wewe Mungu anataka kubariki. Usiwe na mawazo na maswali mengi, napitia nini? Mwamini. Mama wa Sarepta alipotoa unga lile tendo la imani lilimpa muujiza. Elia aliposema nabii kwamba nipe mimi kwanza nile ile chapati, in the mighty name of Jesus, alipofanya kilifunguka kitu miaka mitatu na nusu. Huyo ndiye Mungu ambaye yuko hapa jioni leo. Kuna watu wameanza kusikia upako, nyanyua mikono yako, usimwangalie mtu, fanya kama mtu anayemjua Mungu. Mungu yuko. Nyanyua mikono yako juu. Ninatamka sasa kwa ajili ya uchumi wako. I speak in the mighty name of Jesus. Baba, watu wengi wanalidharau jina lako, lakini hawa wameliheshimu. Na umesema katika Mithali 3:9, mheshimu kwa mali. Wengi wanatumia saluni na masokoni, hawa wameleta kwenye madhabahu, wametaka wakujaribu eneo. Okay, shusha mikono, kinga namna hii, kinga namna hii. Unaona anaongea na mimi sasa hivi, anasema neno hili, Isaya 61, Isaya 61 anasema hivi, Isaya 61, na watamkia neno kama alivyoniambia. Mstari wa 7, badala ya aibu mtapata maradufu. Sema amen. Badala ya fedheha utaifurahia sehemu yako. Sema amen. Na katika nchi yako utamiliki maradufu. Sema amen.
Na furaha yako itakuwa ya milele. Sema amen. Mstari wa 8 anasema, maana mimi Bwana naipenda hukumu na haki, nachukia wivu na uovu. Nitawalipa, nitaagana nao agano la milele, na kizazi chao kitajulikana. Sema amen. Na kizazi chako kitajulikana. Sema amen. Kitajulikana katika mataifa, sio taifa, katika mataifa. Sema amen. Na uzao wako katika kabila za watu. Sema amen. Unaweza kushangaa ni mtoto wako au ni wewe mwenyewe. Yaani kabila za Tanzania zitakujua, hautakufa ukiwa kaburini. Umenielewa? Umenielewa? Hautakufa ukiwa kaburini na ukasema nimezikwa na majina yangu na umaarufu wangu. Yaani hautakufa mpaka umekuwa maarufu. Umenielewa ninachosema? Kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Nisikize, kuna watu wanasema ameni ya kinyonge, pokea. Yaani angalia 2025, 2026, angalia hizo zinakuja in the mighty name of Jesus. Zinakuja kwa nguvu kama upepo ulioenda kasi siku ya Pentekoste. Zinakuja wala hazitazuiwa na chochote, asema Bwana wa majeshi. Sema amen. Na la mwisho, wote wanaokuona watakia kuwa wewe ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Sasa nyanyua mikono yako. Baba amelikubali hili neno likawe kwao kama ulivyotaka, kama ulivyonena kwenye kinywa. Yes, asante kwa kuwa limekuwa. Kwa maana hiyo kila nira iliyokuwa inazuia neema kwako vunjika kutoka madhabahu, vunjika kila sehemu ambayo haikuwa sawa iwe sawa. Na ninawainua sehemu ambayo wataonekana wameinuliwa. Kuanzia sasa hakuna kwenda chini. Mungu maisha yao yakawe mnyonge, ameinuliwa, ameketishwa na wakuu. Mungu maisha yao yakawe mtu ameheshimishwa ambaye alikosa heshima. Mungu maisha yao yakawe mtu anayeonewa wivu kwa sababu kila taifa, kila mtu atajua Baba, ninaomba kwa ajili ya jina lako, kila mtu atajua wamebarikiwa na wewe. In Jesus' name. Amen. Piga makofi, piga makofi. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi sasa ndani waombee mahitaji mengine? Nyosha mikono yako juu unayesema Mungu, tenda kwenye familia, tenda kwenye uchumi, tenda kwenye afya, tenda kwenye kipawa. Okay. Nyanyua mkono wako juu. Namuona mtu mmoja shetani amemfunga. Ni kama damu zinatoka sehemu ya haja. Sisemi haja ndogo au kubwa, but kuna kitu amechezewa, kwa sababu naona damu zinatoka. Sawa, damu zinamtoka huyu mtu sehemu ya haja. Mungu anataka amwonee huruma, amponye. Okay? Kila mtu aanze kuombea afya yake. Najua afya ni njema, eh? Afya ni njema kuliko wingi wa utajiri. Anza kuombea afya. Wakati nataja kesi ya mwingine, mwambie Mungu niguse na mimi. Niguse. Naomba endelea kuomba. Ni nani damu zinatoka sehemu ya haja? Sijajua imesababishwa na nini. Hii nakiona kitu cha ajabu. Amen. Ukiwa na tatizo hilo, wachungaji wako kila sehemu, geuka tu utawaona. Naomba rudi, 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 rudi kwa watu, mwambie kitu kinachokusumbua. Ikiwa nimekisema, Mungu anakufungua sasa hivi, sasa hivi. I'm telling you. I'm telling you.
Nabii ni mume wangu ndo anatokwa na damu.
Anatokwa Sehemu gani?
na damu.
Itaje tu.
Akienda haja kubwa anatokwa na damu, alafu ameota nyama huko.
Usione aibu sasa. Hayo ni magonjwa, si ni wanadamu. Ulimwengu huu tunaishi hivi. Yuko wapi?
Hajaja, yupo nyumbani.
Yuko nyumbani.
Ndio.
Holy Spirit. Kuna mtu masikio yanatoa vitu fulani vya ajabu ajabu, kwa sababu naona mapepo yanaingia kwenye masikio, yanatoka kama vitu vya ajabu ajabu. Nani masikio yake yana kuna vitu vinatoka vya ajabu? Please, nataka na huyu anisaidie. Okay, sogea kwa ajili ya kesi ya mume. Naomba nirudishe nyuma, nirudishe madhabahu nyuma, iweke kule kabisa. Niwe na uwanja mpana. Amen. Amen. Kuna mtu anaitwa F. Sasa hivi anasikia maumivu chini ya kitovu hapa, maumivu makali. F. Jina lake linaanza na F. So ni kitu ambacho umeruhusiwa, ambacho tusipokiombea sasa hivi hali yako itakuwa worse, itakuwa mbaya sana. Itakuwa mbaya sana. Mandufa ikaspolush meia mari da casco. Kama unaita hiyo herufi, hebu waone wachungaji, nipate mawasiliano sasa hivi. Twende haraka ili niwamalize watu, naona giza linaingia.
Mtu wa Mungu na dada huyu anathibitisha.
Sogea huku rafiki. Njoo huku.
Mtu wa Mungu na dada huyu anathibitisha unabii wa mtu ambaye anasumbuliwa na matatizo ya masikio yanatoa uchafu na anasema sikii vizuri, anahitaji msaada wa maombezi.
My God. Weka makofi, mpe makofi Roho Mtakatifu. Mpe makofi Roho Mtakatifu. Yesu kweli nakupenda. Yesu kweli nakupenda. Sasa kama si wewe Yesu, mimi ningekuwa wapi? Sasa kama si wewe Yesu, mimi ningekuwa wapi?
Naona
Naona kwenye kinywa cha mtu kuna kama upele au vidonda, vitu vyeupe kama vidonda kwenye kinywa. Nani anataka Mungu amponye huku mdomoni? Kuna hitilafu imetokea ya kipepo, ingawa unaitreat, Mungu anaenda kuponya kwenye kinywa chako. Sawa? Ikata afu hizo no laido arima huva na asa hivyo na kuskela imbaraha kazondo ushindi.
Mtu wa Mungu
Laidiska uva no. Ndio.
Dada huyu anathibitisha unabii wa mtu ambaye jina lake limeanza na herufi F, anaitwa Flora, anasema anasumbuliwa na maumivu makali chini ya tumbo.
Ni kweli anasumbuliwa na maumivu.
Ndio baba.
Shika tumbo hapo hapo. Shika. Roho wa Mungu msaidie. Tena leo uliwahi. Kesho mwai please. Huyu aliwahi sana. Kesho mwai, nianze mapema kabisa. Natamani nitamwambia mmoja mmoja hapa. Nimeanza kuona malaika wanapita. Hosea, Hosea, jina kama Hosea. Hosea, kuna mtu anahusika na Hosea. Kuna ugomvi unaendelea, kuna mtu anahusika na Hosea, anatamani Mungu amtetee kwenye mahusiano yake. Nasikia jina Hosea. It's like amemwomba Mungu maisha yake at least awe na pumziko. Siwezi kusema yote hapa, lakini you are passing, unapitia vitu vigumu. But naona jina Hosea. Wewe ni wa kike, unahusika na Hosea. Sio jina lako Hosea, ila unahusika na Hosea. Amen. Mwamini Yesu. Laka azbeeza bosenka panoda ikabonde shabama. Kuna mtu nyuma ya mgongo wake kuna kitu kinakula mgongo, mifupa.
Kama unasikia maumivu kwenye mgongo nyuma, shika huo mgongo. Please mchungaji, enda haraka sana. Huyo mahali alipo malaika wa ni kiumbe kibaya hicho kinataka hiyo mifupa iishe kabisa.
Mtu wa Mungu sasa Mtu wa Mungu nabii, dada huyu
hapa.
anathibitisha unabii wa mtu ambaye anahusika na jinsia, anasema ni mume wake na anapitia changamoto ya ndoa, anahitaji msaada wa maombezi.
Mtukuze Yesu, mtukuze Yesu. Mtukuze Yesu. Njoo, njoo Flora, njoo Flora. Mtukuze Yesu.
Sasa
mwache hapo hapo, asije huko mbele. Anyanyue mikono juu. Sitaki watu wengi wamuone.
Nyanyua mikono yako Roho
juu, mwambie Mungu anaenda anaisamehe familia hii kwa kuwa ameliheshimu jina na amesikia sauti Mungu aliye hai anayetengeneza mapito.
ya
Shakabano ori adeheza ikoroma. Mwambie avute hewa na afagie upako nilionao hapa. Unakuja hapa. Avute hewa. Nguvu ya Mungu itakayokuja itaondoa kinacholeta matatizo kwenye familia. Mwambie tu avute kwa imani. Moja, mbili.
Na
Nani kwenye mgongo na kumbusha tena mgongo. Tatu, mwambie avute hewa kwa nguvu. Kwa nguvu, kwa nguvu, avute tu.
Kuna
kitu kitaondoka ndani yake ambacho alitupiwa, ambacho kimemfanya awe anavurugwa, ananyanyaswa. In the mighty name. Mwambie avute, mwambie avute kwanza. Kuna mtu unasikia mgongo wake. Mgongo. Please, nyiwe wachungaji msikae hapo wote. Mmeshakuwa wengi, mmoja tu ananitosha. Mgongo. Kaya.
Mtu wa
Mungu nabii dada huyu anathibitisha unabii wa mtu ambaye anasumbuliwa na mgongo, anaitwa Angel, anasema mume wake ana matatizo anahitaji msaada.
Kuna Sikiliza, sikiliza. Yeye yuko hapa. Kuna mtu ameota anakata mikono kwa sababu amechukua kabisa uchumi wake.
Mikono ilikuwa inakatwa mikono. Hii ni kitu ambacho ametupiwa, ni kwamba
ameachanishwa kabisa na baraka
ya kazi anayoifanya.
Na umewahi uza vitu vya kutafuna hivi vitafunwa,
uliwahi kuota umekatwa mikono. Nadhani na wewe, nadhani In the mighty name of
Nadhani na wewe. Jesus.
In the mighty name of Aseme Aikatabushene.
Jesus. hapo hapo. Masikio.
Unapona.
Baba unaishi. Baba unaishi.
Asante
kwa uponyaji.
In the mighty name of
Jesus.
Wakati namwambia huyu
tunda lake,
nani mgongo wake
hauko sawa?
Please
wachungaji nisaidieni.
Ni mimi nabii.
Nini
inatokea?
Yaani mgongo unakuwa unauma sometimes nikiwa natembea kile.
Haya, gusa mgongo huo. Mchungaji aliye Aliye mwilini asiguse.
rohoni.
Gusa kwa niaba
yangu.
Kama
alivyokugusa, ninaamuru mkono wa Yesu upite.
Nguvu
iliyo nyuma ya mgongo huo.
Leo
kwa jina la Yesu
Kuna mtu
amegusa?
Kuna mtu
amegusa?
Nguvu ya Mungu
inatembea sasa hivi.
Kuna mtu
amegusa?
Kuna mtu
amegusa?
Kuna
mtu amegusa? Jesus.
Hallelujah,
hallelujah. Upako umeanza kutembea.
Oh
yes.
Mgusa,
Mgusa, anatembelewa hapo.
Mgusa,
anatembelewa, anatembelewa.
Aliyemgusa
yukoje? Aliyemgusa jamani yukoje? Yuko kama mimi. Eh?
Masikio.
Penyeka! Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Tangu leo aliyekuwa amekuchezea masikio, Ninaivunja madhabahu yake. Jesus. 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 Yeah, nguvu zinashuka. Nguvu zinashuka. It's happening now. Inatokea sasa. Arabash. Arabash. Maajabu asema Bwana. Amen. Mwangalie mchungaji, mwangalie. Mwangalie. It's okay. Akuangalie. Now, sasa. Shika tumbo kwa mume wako. Ile tabia mlete na wewe sasa. Alama ni mbishi. Baba, hii familia ninaigusa. Ninaigusa wakati. In the mighty name of Jesus. Zima! Zima! Healing! Zima! Go! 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 Namuona mtu ana mama mzazi ambaye miguu yake haitembei. Naona jina Susan. Una mama mzazi ambaye anasumbuliwa na miguu. Naona jina Susan.
Ni mimi mamangu yupo nyumbani, anaitwa Suzana.
Anaitwa Susan.
Ndio.
Anasumbuliwa na miguu?
Ndio, alifanyiwa operation.
Alifanyiwa operation.
Ndio.
Kumbe nasema ni nakusema wewe. Mungu ni mwema. Wakati anashughulika na mume wake, sema amen. Mungu anaanza kugusa mpaka mama yake. Weka makofi kwa Yesu. Wangapi wanaifurahia neema ya Roho wa Mungu? Chukua maiki nipate ripoti ya masikio yake. Yes. Toka kwenye familia hii. Kama kuna mtu mgonjwa, simama lako upako unatembea. Ugonjwa wote sasa unaweza kuponywa. Iwe uvimbe, iwe kichwa kisichotulia, iwe sasa. Stand up wherever you are. Simama, fanya tendo la imani kusimama. Fanya tendo la imani kusimama. Fanya tendo la imani kupita mbele. Pita mbele kama unaamini Yesu anakuponya. Ukifika tu hapa, nguvu ya Mungu inaanza kutembea. Nguvu ya Mungu inaanza kutembea hata kabla sijaomba. Mungu anayeondoa magonjwa akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Weka mstari mmoja pasa. Wewe nenda kwa wapange watu. Mwache huyu anatosha. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Leo ni siku ya uponyaji. Wewe ni Bwana uniponyaye.
Mtu wa Mungu na
Bwana mponyaji. Sogeza hapa. Karibu na hapo. Ponyaji.
Mtu wa Mungu. Baba huyu anasema alikuwa anasumbuliwa na tatizo la masikio, alikuwa hawezi kusikia kabisa.
Alikuwa hawezi kusikia kabisa.
Ila ulipofanyia maombezi sasa hivi anasema ameanza kusikia.
Ameanza kusikia.
Ndugu yake kuja naye amemuita, amesikia,
Amemuita, ndugu yake yuko wapi? Ngoja nimlukie lukie Yesu. Yesu ni Bwana na niponya mimi. Yesu, Yesu ni Bwana na niponya leo. Yesu, Yesu ni Bwana na niponya Yesu, Yesu, Yesu. Piga kinanda. Paul, nisaidie kinanda. Nisaidie Paul. Nenda mtu wa Mungu. He, wagonjwa wako wengi. Ndio maana Roho wa Mungu ameshaniita wagonjwa. Yesu ni Bwana ameponya mimi. Yesu. Nisikilize. Nikiwa na miaka 5 nilikuwa na kigugumizi. Mama. Mamangu akaambia wewe ni mtoto wa agano, unaitwa Deo Gracious. Maana yake neema ya Mungu. Muombe Mungu. Nikasema kwa jina la Yesu. Nikapona. Miaka 5.
So eneo la uponyaji Mungu ameniitia ili Yesu ajulikane hakufa bure msalabani. Kwa kupigwa kwake unapona leo kwa jina la Yesu. Nasema unapona leo kwa jina la Yesu. Kama Yesu ni mwongo hautapona. Lakini kama umekuja na imani, imani itakupa haki ya kupona. Mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Hebu nyanyua mikono juu inayosema Mungu niko. Mungu niko. Here I am. Ndio basi. Malizia ushuhuda mkubwa.
Ndio mtu wa Mungu nabii. Baba huyu anasema alikuwa hawezi kusikia kabisa, lakini tu baada ya kumfanyia maombezi ndugu yake amemuita hapa, akasikia akageuka.
Nimesikia mwingie. Ndio.
Kwa hiyo amekuja kumthibitishia Mungu, ndugu yake anaweza kuelezea kwa ufupi.
Ameshika vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Joan Zefania.
Ndio Joan.
Yangu hapa ni Jacqueline Zefania. Alikuwa anasikia kipindi yuko primary.
Ndio.
Alipofika darasa la 6 akawa hasikii vizuri.
Ndio.
Baada ya muda yani akawa anasikia kwa mbali mpaka waite kwa nguvu sana, yani mpaka akutazame ndio akusikie. Alikuwa hawezi kusikia bila kukutazama.
Jesus.
Sasa ni miaka 12 imepita bado hasikii.
Miaka 12. Jesus.
Amen. Leo ndo nimemuita hapa, namuona anaweza kugeuka hata kwa sauti ndogo.
Ora basia nalo.
Ashukuriwe Bwana. Amen.
Yesu ni, hebu piga makofi. Ameniponya mimi. Yesu, Yesu ni Bwana, ananiponya leo. Yesu, Yesu ni Bwana, ananiponya mimi. Yesu, Yesu ni Bwana, ananibadilisha afya. Yesu ni Bwana, ananiponya leo. Jamani, Yesu ni Bwana, ameniponya leo. Amen. Kesho nitaiona hii familia. Na huyu ni nani?
Mimi ni Janet Titus, nilikuwa nasumbuliwa na mgongo lakini sasa hivi najisikia vizuri.
Wamekuombea? Ndio wewe waliokuwa na ugusi.
Ndio. Ndio.
Yes, ngoja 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 ngoja, sogea, sogea. Sogea. Ulikuwa unafanyaje mgongo?
Inama ni changamoto. Ilikuwa hata kuinama ni changamoto.
Hebu inama sogea. Jesus. Weka makofi kwa Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, na hali hii haitarudi tena. Sikiliza. Nani anataka awe wa kwanza upone? Nani anataka awe wa kwanza upone? Mimi huwa natakaga niwe wa kwanza kuguswa. Kabla haujaguswa wewe, mimi Mungu nimwambia niguse. Akatangulia. Nani anataka awe wa kwanza upone? Please, Mabasa, anza kuhoji watu. Nani anataka awe wa kwanza upone? Na aseme na please, we Lambano usiache hii familia. Kabidhi mwingine. Nataka nione kesho tena. Hakikisha unajua wanatokea wapi. Nataka nione kesho. Kuna kitu nitawaambia. Kuna vitu walifanyiwa, huo sio ugonjwa tu. Kuna mtu alitaka asisome kabisa huyo benchi. Huo sio ugonjwa tu. In the mighty name of Jesus. Naomba watendakazi wote wawepo hapa kwa wagonjwa. Ni wengi sana wagonjwa. In the mighty name of Jesus. Filipo, mfanya haraka, mfanya haraka kwa wagonjwa. In the mighty name of Jesus.
Mtu wa Mungu nabii, kaka huyo anahitaji uponyaji, anasumbuliwa na macho kwa miaka 5, anaomba msaada wa kinabii.
Maana huyo ni Sasa nyinyi ndio mnajificha. Leo hamtajificha in the mighty name of Jesus. Hakuna kujificha watendaji wa kike. Raba shaka bakataya. Wa bisa ina phone imekata ina phone ina. Roho wa Mungu anasema sasa hivi is happening. Nenda kwa mwingine, nenda mwingine. Nani anataka kuponywa? Anatamani Yesu aondoe ugonjwa wake. In the mighty name of Jesus. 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 Mlete, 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 mlete. Pasa mwendo vizuri, mwendo vizuri. Mlete mbele kabisa. In the mighty name of Jesus. Nasikia nguvu kubwa. Kwa leo kila mtu naangusha naona. Nenda, nenda pasa, announce.
Mtu wa Mungu nabii, dada huyu anahitaji msaada wa kinabii, anasema upande wake wa kulia ni mzito sana, anasikia maumivu makali, ni kwa muda mrefu sasa, anaomba msaada wa kinabii.
Manyeka. Asante Yesu. Uzima wa Yesu. Mwangalie tayari. Tayari.
Mwangalie, mwangalie kule, mwangalie kule. Hebu msaidie Ngulumo mlio na nani nzuri. Please. Pastor Deborah yuko hapa. Msaidie Ngulumo. Wewe unaniangalizia watu. Nawaambia. Yes. Sogea nini?
Anaomba msaada wa kinabii, upande wake wa kulia ni mzito sana, unasikia maumivu makali kwa muda mrefu.
Ni mzito sana, anasikia maumivu.
Yes.
Hii ndio nataka magonjwa gonjwa ya kichawi. Father, you are living, my Lord, and I honor your name. I accept you. I magnify. I glorify. Bwana utukuzwe. Baba utukuzwe. Yes. Utukuzwe. Uzito. Nguvu ya giza. Take. Right now. Sasa. Mando ushikapa. Sante Yesu. Umeutoa udhaifu. Umeutoa. Yes. Vuta hewa. Asante Yesu. Utasikia wepesi ambao hukusikia. Vuta tena. Siogope. Ana imani. Vuta tena. Good. Tena. Aha. Ili tendo la imani nalipenda. Vuta tena. Asante Yesu. Asante Yesu. Kama usingekuwa wewe, ningekuwa wapi? Kama si mkono wako, ningekuwa wapi? Kama usingekuwa Yesu, ningekuwa wapi? Jesus. Yesu anasema tayari. Angalia ile eneo. Tembea naye.
Mtu wa Mungu nabii, dada huyu hapa anasumbuliwa na kutoka damu na sasa ni takriban miezi 11 kuanzia mwezi wa pili.
Tembea binti. Haya, tembea. Debora, naomba nasema watu wanaoponya waangalie. Debora, in the mighty name of Jesus. Hebu hakika wanaotaka kuhudumia waje hapa, maana napata usumbufu. Njoo, njoo Mama Ivan, unataka kuhudumiwa? Kuhudumia watu. Fanya haraka, mwache wewe. Roho wa Mungu anasema niwachie mafuta. Wahudumu wa kike, nyanyua mikono yako juu. Wako watatu tu. Njoo na wewe Debora. Msimamie Debora, turudi pale. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuwa una watu unafanya nao kazi. Mungu atie mafuta sio leo tu, ili nipate watu wa kunisaidia kwenye kazi. Thank you Father. Asante Yesu. Sasa mtawasaidia watu. Kila mtu mtakayemgusa ataguswa na Yesu. Kila mtakayempa neno ni Yesu atakuwa anasema naye. Haya, sogea wewe. Katika nasikia nguvu ya ajabu sana. Hakuna mgonjwa. Chukua mic mletee hapa. Pastor Lucy, mletee. Faster.
Mtu wa Mungu nabii, dada huyu ametoka na damu kuanzia mwezi wa pili.
Kuanzia mwezi wa pili.
Yes, nani stop inatoka tu.
Ni nguvu za giza, usimuone zimeshaniona. Upako wa leo ni wa ajabu. In the mighty name of Jesus. Yesu uliyemfia binti huyu, shuka na uweza na nguvu. Shuka na nguvu zako. Weka mic. Shuka na uweza na nguvu. Shuka na nguvu zako. Jesus is your name. Jesus is. Asante kwa kazi ya Lord. Asante kwa kazi ya Lord. Roho wa uwezo, Roho wa nguvu, acha kumvuta mtu mnamuumiza. Roho wa uwezo.
Msio mnamkamata mtu hivyo please. Roho wa nguvu. Roho wewe. Naingiza uhai wa Yesu. Maana imeandikwa kila pando asilolipanda Baba litang'olewa. Pando asilolipanda Baba litang'olewa. Pando la hofu mwisho leo wewe uliyemloga oshaka baba yana baba bosato uliyemloga, narudisha hiki kitu kwako, narudisha hiki kitu kwako. Wachungaji, nenda kwa watu wengine wana matatizo msisahau. Wawili wananitosha hapa hata kuongea na watu walio na imani, walio na imani ya
Silo we
weka. Ungekuwa utoke usingepiga kelele. Ungekuwa hautoki usingepiga kelele. Ungekuwa hautoki ungetulia. Kama hautoki tulia uone. Tulia chini ya moto. Tulia.
Hakuna
Damu za kuzimu.
weza,
Damu za kuzimu.
hakuna
Hakuna kabisa. Hakuna usilo. Sasa ulisema ni muda gani? Kuanzia damu zinatoka.
Mwezi wa pili damu zinatoka.
Watu kwa nini wasimkimbilie Yesu? Watu kwa nini wasim ila baka pa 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 pa. Endelea kuomba uliyepo huko. Na nashangaa watu wengi.
silo we
Nashangaa watu wengi wanaenda kufunguliwa leo. Namuona Mungu kabla sijamwombea mtu.
hakuna
In the mighty name of Jesus. Agano hili linavunjika leo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Nipe ripoti mwingine. Huyu yuko chini ya operation. Ndio, msimamishe. Weka mic. Mike, don't do without a
Binti huyu anasema kwamba anasumbuliwa na ndoto za majini mahaba. Kwa hiyo kila siku kilala anaota anafanya mapenzi na mtu na asubuhi anaamka amechafuka kabisa. Anaomba msaada wa kinabii.
Niangalie usoni. Niangalie tu.
Bwana unaweza,
Wewe mwanaume unayetoka kuzimu, huyu binti umwache leo. Mwache na ivunja ndoa uliyofunga naye, ambaye umekuwa ukimchafua. Nipe mkono. Umekuwa ukimchafua na kumwingilia. Leo mwisho. Njoo uchukue vitu vyako. Unayemtesa yuko hapa. Njoo uchukue vitu vyako ulivyovitunza. Njoo. Nitamuumiza mtu. Mnataka muweke mbele?
kwa ajili yako Yesu,
Mnataka mlazie pua? Hivi watendaji wanaojielewa wako wapi?
kwa ajili
Rudi kule kijana, rudi kule. Rudi, asante Lamani. Msogee, msogee. Imagine wanamlazia mbe. Wanataka
yako
hicho kiumbe kipo kinaguswa na moto atoka mwisho.
unaweza, Yesu unaweza,
Utaondoka tu, mwachie ya kawaida wewe. Wewe
unaweza,
tangu leo maisha yako hayatakuwa na kiumbe huyu kwa jina la Yesu. Umefunguliwa benchi. Uwe na amani, pende Yesu.
unaweza.
Amen. Au watu kesho tuonane nao.
Mtu wa Mungu, nabii, dada huyu anahitaji msaada wa kinabii. Ni miaka 2.
Amen. Nikikuombea kesho tutakuwa na ibada ya mapema saa 9 kwa ajili ya kuwashauri watu, tunaombea wote.
Sema amen. Mapema kabisa, uhakikishe kesho naweka ratiba vizuri, hata kama umeitwa na ndugu ailisha. Yesu atataka kae na wewe. Neema hii ya kinabii unayoiona, nitaongea na mtu mmoja mmoja bure. Bure kabisa nitaongea na mtu. Tumeweka mahema hayo ili hata kama mvua inanyesha asubuhi, hata kama mvua inanyesha mchana, tuweze kuongea na wewe, usiwe na bughudha yoyote. Tumeamua tukusaidie safari hii, maana wakati ule tulihangaika. Bwana Yesu asifiwe. Sema asante Yesu. Ndio wanasema nyanyua mikono yenu juu, waweke watu mstari mmoja.
Mtu wa dada huyu anahitaji msaada wa kinabii, ameolewa ni miaka 2 sasa hajapata mtoto, msaada wa kinabii.
Ngurumo, weka mkono juu ya ubinti, sema ondoka kama ulivyoamriwa. Sema mnywa damu. Sema mnywa damu, ondoka kama ulivyoamriwa. Huu ni mwisho wako. Sema umeona mahali pako hapatakuwepo.
Anahitaji mtoto miaka 2 tangu ameolewa hajapata mtoto.
Miaka hajapata mtoto.
Yes. Ndio.
Weka tumbo, mikono kwenye tumbo kwa imani. Nguvu za giza ndio zinafunga matumbo. Baba, umejipa mamlaka, ninaondoa hii hali iliyomvaa kwenye tumbo miaka miwili. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Vuta hiyo, vuta hiyo, vuta huo upako. Yesu, kunywa damu ya Yesu, kunywa ulimwengu lao, kunywa ingie, ivue mashtaka ya tumbo lako. Majira kama haya mwakani utakuwa na mtoto. Name of Jesus. Utakuwa na mtoto. Vuta tu, nguvu ya ajabu inaingia. Hicho kiumbe kitaondoshwa, kitakuwepo tena. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Haya, pita kuanzia yule wa kwanza, anza la shukisha beng. Pita kuanzia wa kwanza yule. Nataka niende haraka kwa sababu viongozi, saidie sasa kule. Aseme matatizo ya watu tuombe. Huyu anafunguliwa hapo. Neema ni kubwa. Nimemwambia huyo pasa apite wenye matatizo, sio washuhuda. Washuhuda wabaki na Debora pale. Amepokea, usiogope. Umepokea. Sasa utajifungua. Pende Yesu usimwache, kesho tuonane. Haya. Pasa hajanielewa. Hapo mbele kuna confusion.
Mtu
Sema tatizo lako la mtu, napita.
wa Mungu na dada huyu.
Napita, nyanyua mikono juu, umechelewa, napita. Sogea, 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 napita. Weka line moja ya maombi in the mighty name of Jesus. Weka line moja ya maombi. Kila ugonjwa chini ya jua, come out in the mighty name of Jesus. Kila ugonjwa come out. Mwachie huyu binti mzuri, nyota iko wapi? Sema ondoka kama ulivyoamriwa. Pasa mmoja, toka, msiwepo kundi. Pasa mmoja. Sema ondoka kama ulivyoamriwa. Tena. Bwanege tena. Msikae kundi, wengine mwapo kule. Nenda kule. In the mighty name of Jesus. Sema ondoka kama ulivyoamriwa, pesa la maana. Tena tena. The mighty name of Jesus, pokea uzima. The mighty name of Jesus. Sogea mama. Vuta hewa. Naona kuna nguvu na kuingia. Neema ya uponyaji hiyo. Vuta. Vuta tu kwa imani. Vizuri. Vizuri. Vizuri, naona pako. Vuta tu. Asante Yesu. Tayari. Angalia hali yako. Please mwe mnaangalia. Nenda kule kwa nao mjamzito. Una miezi mingapi?
Na miezi 6.
Nini kinatokea?
Tangia nishike ujauzito kwamba nasikia maumivu.
Maumivu.
Hapo nikipima wananiambia eti UTI ni nyingi.
UTI nyingi. Ikasababu. Ponyeka kuanzia leo. Maumivu kama tayari. Tayari. Rafiki, vuta hewa. Una nyota kubwa, vuta. Lambano, uwepo hapa, uwepo hapa. Nenda kule, nenda kule. Mwaoje watu, waambie endelee kuomba. The mighty name of Jesus Christ. Sema nyota yake irudi. Weka mkono. Weka mkono, sema nyota. Rudi.
Nasumbuliwa na miguu. Nakuwa nasumbuliwa na miguu.
Miguu. Hale. Tembea.
Uwe uende kitembea
Yaani hivi kuna natembea lazima nile mkaa, ni miaka 5.
Ule mkaa. Benchi nzuri unakula mkaa. In the mighty name of Jesus Christ. Wewe come out. Leave out. Come out. Out in the mighty name of Jesus Christ. Come out. Out. Tangu leo hii addiction imevunjika. Asante Yesu. Amen. Sogeni hivi, sogea, sogea. Wasogeze watu. Hey, msio mnaacha au lambano. Yaani lambano na mapasa wanafanya mikwala ya kazi. Please wafanye kazi, wawapende watu. Usimwache mtu aliyeombewa pasipo kumshauri. Atapoteza muujiza. Nini kisukari mama? Unaponywa sasa hivi. Yesu anaponya magonjwa yote. Nimeona mpaka HIV inaponya. Sukari kaa sawa. I command. Asante Yesu. Tayari. Hey, una imani kubwa. Naona unaomba kweli.
Na kila siku naota napigana na watu wanakuja kuninyang'anya watoto.
Unapigana watu. Hao wamepata moto. Hao. Fire! Mighty name of Jesus. Fire! Moto! Kikundi cha wachawi. Achia mtoto wake huko mlimani na makaburini. Moto! Utamiliki mtoto wako, hawatamiliki wachawi. Hawatamiliki wachawi. Wasogeze watu please. Na hii ile ni kambani. Wasogeze huko. Hawatamiliki wachawi. In the mighty name of Jesus. Hey, guns. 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 Hey! Hey, come on. Lift the mighty name of Jesus. Hey! Lift it, come on. The mighty name of Jesus. Lift it. Hey! Lift it, come on, come on, come on. Hey! Mshike, mshike hiyo. Rapa shaka pa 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 pa. Shika pa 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 pa. Familia yako imetembelewa, please. Hao watu tunaonana nao kesho. Simama uliyekuja, simama uliyepo huko. Nyanyua mikono yako tu. Uliye kwenye hema, simama. Sema nimebarikiwa. Kesho tutaombea ardhi itatapika mabaya kwenye nyumba yako na kwenye biashara. Sema amina. Njoo na sehemu ya udongo ambayo itaenda. Biblia inasema amelaaniwa mtu kutoka kwenye ardhi. Kwa kuna baraka unaenda kuipata kutoka kwenye ardhi. Hakikisha hilo utalifanya kwa imani. Matatizo mengine yanayokusumbua yako nyumbani, somewhere in a certain location, yako kwenye eneo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimeombea ardhi hii na nitaombea na ya kwenu pia. Mungu anaenda kufanya. Ndio maana utaona hakuna mtu atakaye kuja hapa akawa mgonjwa. Please balance, shuhuda ziendelee. Yes. Na kazi ya uponyaji iendelee. Mada osa ikarapa.
Mtu wa Mungu, dada huyu anasema alikuja akiwa anasikia vichomi vikali sana miguuni na miguu ilikuwa inakufa ganzi.
Rika zona baba. Mshike mtoto wake.
Lakini soon tu baada ya maombezi anasema amepona kabisa.
Ngoja hiki kiumbe hiki.
Anasema amepona kabisa, ile ganzi imeondoka ya miguu.
Please. Pastor, angalia mic nani watu wa media wako. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nini kinakukaba? In the mighty name of Jesus. Yesu huruma. Yesu huruma. Hiki kitu kisiwepo tena. Vuta hiyo. Vuta tu. Vuta. Tena. Usiogope. Tena. Tena. Vuta. Yes. Endelea vuta. Ndani, ndani, ndani. Vuta. Ah, naogopa. Vuta. Mwambie vute. Bado hicho kitu hakijaondoka. Vuta. Weka mkono juu yake, mwambie vuta. Nini? Tumbo. Unaumwa sana. Naona huku umenyong'onyea. Yesu anakuponya sasa hivi, utachangamka. Baba, unawapenda watu. Uzima wa Yesu.
Mtu wa Mungu, Kuna muujiza mahali hapa.
Jina Yesu. Shikarabaya. Repose. Please msaidie mtu. Yamashapo. Acha kumnyanyua. No. Nenda kule, nenda kule, nenda kule. Nenda kule. Lama nitafutie mtu sahihi. Leka basi na maona. In the mighty name of Jesus. Please, mwenye handling nzuri kama ni wa kike. Naona wa kiume wanataka nivuruge kwako. Igabaka shaka na baba. In the mighty name of Jesus. Atabako sana. Watu wasikieni vizuri mnapohudumiwa. In the mighty name of Jesus. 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 Jesus. In the mighty name of Jesus. Naifuatia hii madhabahu iliyokaa ndani ya tumbo. Naifuatia hii madhabahu iliyokaa ndani ya tumbo. Naifuatia hii madhabahu. Naifuatia sasa. Naifuatia. Naifuatia. In the mighty name of Jesus. Thank you, Father. Muinue pasa.
Mtu wa Mungu nabii, kuna muujiza mahali hapa.
Ni tayari.
Kuna muujiza baba.
Ni tayari Yesu. Ndio pasa.
Dada huyu anasema alikuja akiwa anasikia ganzi sana miguuni na miguu ilikuwa inachoma choma.
Ni tayari.
Lakini baada tu ya maombezi ile ganzi imekwisha kabisa na ni mzima, anaweza akamshuhudia Yesu.
Ni tayari. Ganzi imekwisha.
Ndio baba.
Aseme mwenyewe. Ni tayari. Na mnaotaka kuombewa kaa nyuma ya wagonjwa. Unataka kuombewa biashara chochote kile. Kaa, unataka kuombewa masomo nyuma nyuma nyuma. Nyanyua mikono yako juu.
Nilikuwa sumbuliwa na miguu.
Ni tayari. Tayari Yesu. Tayari Yesu. Tayari. Na mtoto wangu ataponywa. Na kila aliyekuwa amefungwa ataponywa. Mtoto wangu wa kiroho yeyote aliyefungwa anaponywa. In the mighty name of Jesus. Wanaelojemu waliohudhuria mikutano wanapokea thawabu. In the mighty name of Jesus. Baba, waliokuja kwa neema ya pekee, wape neema e Bwana. Wape neema wanangu wanaofanya kazi pamoja na mimi kwa uaminifu. In the mighty name of Jesus, I bless them. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nguvu za Mungu zinashuka. Unauma nini binti? Asante Pastor Nguro. Eh?
Ndugu zangu na tatizo la kupungukiwa na damu.
Kupungukiwa na damu ni mapepo yanaitwa mizimbi njiani.
Tayari Yesu,
Ninafuta ile code kwa kuwa damu ya Yesu juu ya familia hii. Utamuona akupe jina la ukoo kesho ni mwana.
tayari Yesu, wewe nitumie, mimi
Ndio tumbo sasa hivi napona.
wewe nitumie,
Nguvu za giza come out.
ni tayari,
Mweke chini.
ni tayari Yesu, tayari,
Out in the mighty name of Jesus. Toka.
ni tayari Yesu, wewe nitumie, mimi nitakwenda, wewe
Asante Yesu. Amefunguka. Peleke kwenye sura. Unasumbuliwa na nini? Mbona unalia?
Yaani nikibeba mimba zinaharibika
nitumie, mimi
Zinaharibika. Mimba zinaharibika.
ni tayari, ni tayari Yesu, ni tayari,
upande wa kushoto, alafu nishawahi kupigwa operation hapa uvimbe.
Usimwache Yesu, anaenda kuponya magonjwa yote.
tayari Yesu,
Jesus, Jesus, I believe. I sakalo sakata.
tayari,
Pepo ulio nyuma ya uvimbe, ulio nyuma ya kuporomosha mimba, in the mighty name of Jesus, come out.
ni tayari wewe
Toka. Achia kwa jina la Yesu Kristo. Liba ya bebe shikara baba baba baba. Yana baba baba. Kila mtendaji aanze kuomba. Omba omba mtendaji, mnashambuliwa, mnashambuliwa. Watendaji anza kuomba kwa nguvu, kwa nguvu. Yes, kuna majini yametumwa juu ya watendaji. Majini yaliyotumwa juu ya watendaji ni bakata ya bakata. Sambaratisha. Yesu na kuzimu, nipe mic, nipe mic hapa. Nipe mic, changamka. Changamka. Yesu na kuzimu, omba omba juu ya watendaji. Rabashika ina magapa. Sema kila anayenirushia majini yarudi kwake kwa jina ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kila nguvu. Nyanyua sauti, sema majini yanayovamia, yanayovamia kazi yetu. Out! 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 Command out! Command out!
Fanya vita, fanya vita kama umeokoka. Anza kuomba maombi ya vita, omba maombi ya vita. Simama, pigana vita. Pigana vita, pigana vita. Nyanyua sauti ya vita ile kwa Roho Mtakatifu. Nyanyua sauti ya vita kwa jina la Yesu Kristo.
Nitumie,
Unasumbuliwa na nini? Macho. Utaona sasa.
Tayari, Yesu, ni tayari,
Naondoa ukungu na nguvu iliyo nyuma ya macho hayo.
ni tayari,
Mwachie binti huyo. In the mighty name of Jesus. Pokea uzima. Uzima Yesu. Sasa kaangalie, mwangalie macho.
nitakwenda.
Hey, mwache.
Tayari Yesu, ni tayari, ni tayari Yesu, nitumie, nami nitakwenda, nitumie.
Leo mpige magoti. Leo mpige magoti. Mpige magoti. Yesu amemchagua huyu binti. Piga magoti. Twende, twende. Magoti wafalme. Magoti. Magoti. Magoti mbele za Yesu. Maana kila goti litapigwa. Twende.
Ni tayari,
Yes. Haya, muondoke.
ni tayari Yesu, ni tayari, ni tayari Yesu, wewe nitumie, amini,
Mwachie. Nenda kule. Nenda kule. Kule. Ehe. Kwa nini mmekaa ndani ya huyu mwanamke? Si mwisho wenu umefika?
nitumie.
Si mwisho wenu umefika? Huu ni ufalme wa Mungu unaotembea.
Tayari, tayari, ni tayari,
This is kingdom of God. This is the kingdom of God.
ni tayari Yesu.
Mwende wapi mjifiche na neema hii? Chukua mic. Mnazunguka pasipo mic kama madude fulani. In the mighty name of Jesus. Ukiwepo hapa hakikisha una mic. In the mighty name of Jesus. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Who are you? Ufalme wa Mungu umekuja huo kwenye mwili na nafsi yake mlioikamata kwa miaka mingi, the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu na mfungua kwa viwango vya ajabu. In the mighty name of Jesus. Yesu atukuzwe ndani ya mwanamke. Yesu atukuzwe ndani ya mwanamke. Yesu atukuzwe. Ninakata kila nira kwa mafuta haya. Nakata kila nira mliyomfungia. Nakata kila nira. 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name. Asante Yesu. Asante Yesu. Wasogeza watu, usikae na watu hapo. Wanege haraka. Please, kila mtendaji endelee na kazi. Watendaji wavivu hatuwahitaji. Sisi ni matajiri, tunataka watu wenye bidii. Kila mtendaji mwenye bidii umebarikiwa. Pokea neema ya kuwapenda watu. Biblia inasema pendo la Kristo latubidisha. Unapohudumia watu kwa moyo kama mimi hivi, maana yake unampenda Mungu. Muwe na sura ile ile aliyo nayo nabii. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Nikikuona please, hakikisha unawasaidia watu. Watu wamekuja ili wasaidiwe hapa. Please, unawasaidia watu. Ongea na watu, jua matatizo yao. Tayari imefunguliwa, kashuhudie pale.
Anaponya, yuko Mungu anapita,
Nenda kashuhudie pale. Vizuri, naona Lambano anafanya vizuri sana. Kila mtu awe faster na awe makini.
anapita,
Mtu wa Mungu nabii, dada huyu hapa anashuhudia, anasema alikuja anasumbuliwa na macho na masikio. Macho hayaoni akiwa darasani, lakini pia mwalimu akifundisha hasikii. Anasema sasa hivi tu baada ya maombezi macho yanaona kabisa kabisa.
Angalia Mungu wa nani anaponya.
anaponya, Mungu
Wimbo mzuri sana.
Nilipokuwa shuleni
anapita,
Ndio.
sisikii wala sioni, wanayofundisha sielewi, alafu pia nasinzia darasani.
Mungu wangu kweli unaponya. Mungu wangu kweli unafungua. Mungu wangu kweli umeuita mkutano. Mungu wangu ilikuwa saa yako. Ozabaato apeno. Ikala toja. Jina lako liendelee kutukuzwa. Binti, nyanyua mikono yako juu. In the mighty name of Jesus. Ninafuta kila kibaya juu ya maisha yako.
yuko Mungu anapita,
In the mighty name of Jesus. Saidia, saidia.
anaponya, yuko Mungu anapita,
Nilipokuwa darasani wala sikii, alafu nasinzia.
Yuko Mungu anapita,
Nikiwa nyumbani niko vizuri,
anaweza. Mungu anapita,
Imetokea baada ya maombezi.
naona.
Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili yake, amesema anaona.
anaweza, anajibu kwa moto.
Weke chini, usisukumane na mtu. Please nitafutie mtendaji mzuri. Please, wanasupushi mtu, wananipushia mtu, wanamsukuma mtu kwangu. Please, nitafutie mtendaji mzuri. Wanawasukuma watu wakati wanaombewa. Please usimsukume mtu kama unaogopa. Hakuna atakaye kupiga mapepo mtendaji. In the mighty name of Jesus. Vuta hewa bitch. Come out. Come out. Toka. Wale watendaji waoga, please msisukume watu. Jiaminini, hakuna nguvu itakayokupiga. Chini ya upako anasema hakuna kitakachotuzuru.
Mtu wa Mungu nabii. Mtu wa Mungu nabii. Dada huyu anasema alikuwa na kinachomkaba shingoni kwa muda wa miaka 3, lakini baada tu ya maombezi anasema
Mtoto anaitwa nani?
Naitwa Alama Osiruge.
Lama, in the mighty name of Jesus. Mahali popote ulipo, malaika wanaoshika na vitu vigumu visivyowezekana. Go! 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 Wherever you are. Shikarabaya. Robo shikarababa. Atarudi. Nenda atarudi, ututafute. Akirudi uje mshuhudie Yesu. Karapapapapapa. Shikarapapapapa. Shikarapapapapa. Upako ni mkubwa hapa mwishoni. In the mighty name of Jesus. Mwachie mwanamke toka ndani yake. In the mighty name of Jesus. Out. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Come out. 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 Toka na mwachie.
Mungu anapita, anaponya.
mtu wa Mungu nabii, kuna muujiza mahali hapa. Dada huyu anasema alikuwa anasumbuliwa na kitu kinamkaba shingoni kwa muda wa miaka 3, lakini baada tu ya maombezi anasema kile kitu kimetoweka kabisa, kifua chake kiko huru, akamshuhudia Yesu.
Ndio pastor. Oh Jesus.
Asante mchungaji kwa kuniombea.
Jesus.
Nilikuwa nasumbuliwa na kitu kinanikaba shingoni baada ya miaka 3, lakini saizi najisikia vizuri.
Amen. Amen. Oh, hallelujah. Huyo ni Yesu amefanya. Nyanyua mikono yako juu. Kesho usisahau kuja na udongo, walike na wengine please. Kesho tutakuwa tunamaliza hapa, kwa tuanza saa 9 mapema. Yes, na chakua na karatasi za kuombewa kisha unazirudisha. Awamu ile nyingi wengi ambao walikuwepo hawakuzirudisha. Nyanyua mikono yako juu. Baba, kila aliyekanyaga hapa akaanze kuwa na miguu ya umiliki, ambacho alikuwa amiliki akakimiliki. Sio watu wanamiliki mabangi na mapepo, wakamiliki Bwana afya nzuri, wakamiliki majumba, wakamiliki wenzi waliostahili. Maana umesema kuna neema kwenye miguu. Ninatamka kwa kuwa hii sasa ni ardhi takatifu, na kwamba wameunganishwa na enzi yako Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila aliyekanyaga hapa, au mwanafunzi akamiliki akili, au mfanyabiashara akamiliki wateja, awe mfanyakazi akamiliki kibali na promotion, awe mtu aliyekuwa mgonjwa akamiliki afya na uzima, awe mtu mwenye huduma akamiliki watu wa kumuinua katika ile huduma, in the mighty name of Jesus. Asante Yesu wa Nazareti. Ribo shaka.